Sasa turid an takun min as-salihin, unataka kuwa miongoni mwa waja wema, anza kwa kutengeneza moyo wako. Idha salahat an-niyat, idha salahat al-qulub, nyoyo zikitengamaa, zikikaa vizuri, salahat al-jawarih, lianna al-qulub hiya al-muluk, al-qalb ni mfalme. Innama nahnu bik, viungo vinazungumza kila siku, vinaambia moyo, ukitengamaa tumetengamaa sisi, ukiharibika tumeharibika sisi. Innama nahnu bik, sisi tuko nyuma yako. Falqulub mahallu nadhari rabb, Allah subhanahu wa ta'ala anakukurubisha kwake anapoangalia katika moyo wako. In salaha alqalb, amekukurubisha kwake zaidi subhanahu wa ta'ala. In fasada alqalb, unaweza ukapotea katika bonde lolote katika maangamizi. La yubali Allahu bik, kuangalia Allah subhanahu wa ta'ala. Nasalu Allah salama. Anza kwa moyo wako. Salahu alqulub inaanza bilmuraqaba lillah, anza muraqabatullah. Ukianza kufanya kumfuatilia Allah subhanahu wa ta'ala, kumhofu Allah, utaanza kwanza dabtu lisan, kudhibiti ulimi wako. Usizungumze bila hisabu, bila uchunguzi wa maneno yako, kuanzia unapoamka mpaka unapolala, madhambi yanapungua, moyo unakaa vizuri. Kadhalik albasar, an-nadhar, unaidhibiti nadhari yako, macho yako unayatumia katika taatullah. As-sam' unayatumia katika radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Unastaajabu sana, wazazi wengi wanalalamika, anakwambia mimi mtoto wangu, sisi watoto wetu, mimi, alafu wanaghaflika au wanasahau ya kwamba yeye ndo chanzo cha matatizo. Atifl mithla lisfanji, mfano wa sponji, anafyonza, inafyonza tabia za mzazi. Mtoto anaathirika na baba kwa kumwangalia. Ukimwona mzazi amezoea dhikrullah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Anapotoka bismillah, tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Anapoingia bismillah, anapokula bismillah, anaposhiba alhamdulillah, anapolala, anapoamka. Mtoto anaangalia, anaathirika na mzazi wake. Walladhina amanu, Allah subhanahu wa ta'ala sema ni wale walioamini, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biiman alhaqna bihim dhurriyyatahum, wameanza wao wazazi kwa iman. Allah anafuatisha kizazi kwa wazazi kwa imani. Unaanza wewe, athari yako, moyo wako, akhlaqi zako, lugha yako, tabia yako ndani ya nyumba inakwenda kwa mke wako. Wewe na mke wako mnakuwa na athari juu ya watoto, lakini unataraji mwalimu atatengeneza mtoto saleh, atakusaidia, lakini asasi msingi inaanza nyumbani kwa mzazi, na yeye utakapokufa utapata faida yake. Qulu qawli hadha wastaghfirullah.